Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, taarifa ambayo tumeipata kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA inasema Mahakama Kuu ya Masijala ya Dar es Salaam Oktoba 3, 2018 imetoa amri ya kuachiwa huru diwani wa kata ya Katindiukwa Kilombero Morogoro pale Furaha Muhidini Nganya kupitia CHADEMA na kufuta adhabu aliyokuwa akiitumikia ya kifungo cha miaka 2 jela baada ya kuhukumiwa na mahakama ya wilaya Ifakara mwaka jana. Adhabu hiyo ilitokana na kesi aliyofunguliwa mwaka 2016 akituhumiwa kuharibu mali ukuta wa CCM katika eneo hilo la Katindiukwa, ambapo katika hukumu yake ya Disemba 11, 2017 hakimu wa mahakama ya wilaya hiyo pia aliamuru diwani Nganya kulipa faini ya shilingi 170,000. Akisoma hukumu hiyo ya kesi ambayo ilitokana na maombi ya ndugu Nganya kukata rufaa Mahakama Kuu kupinga adhabu aliyopewa, Jaji Munisi aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo amesema kuwa mahakama imeona kuwa hakutenda kosa lolote na hivyo anatakiwa kuwa huru akiendelea na majukumu yake kwa raia asiye na hatia. Hivyo ameamuru utaratibu wa kumtoa gerezani gereza la Ukonga zianze mara moja. Mnamo Julai 16 mwaka huu, Mahakama Kuu ya Masijala ya Dar es Salaam pia ilitoa amri ya kuachiwa huru kwa diwani wa kata ya Mlimba Kilombero ndugu Haji Ali Kininga kupitia CHADEMA aliyekuwa akihukumiwa kifungo cha miaka 3 gerezani baada ya mahakama ya wilaya kumtia hatiani kwa makosa ya kutishia kuua kwa maneno na uharibifu wa nyaraka za serikali, akituhumiwa kuchana kitabu cha wageni katika ofisi ya mtendaji wa kijiji. Baada ya Mahakama Kuu kupitia maombi ya rufaa iliyowasilishwa na ndugu Kidinga, ilibaini kuwa hakuwa na hatia yoyote, hakustahili hukumu aliyokuwa ameadhibiwa na mahakama hiyo ya wilaya Disemba 18, 2017 na kuanza kutumikia katika magereza kadhaa. Habari hii imetumwa kwetu na Tumaini Makene, ilikuwa ni tarehe 3 2018 Oktoba.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.